Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa ama mgonjwa afika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya yoyote. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba, tuepuke sana dawa za kununua madukani, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuvijui, tuepuke sana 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 kutumia tiba kabla kupima. Unajua kuna mtu anatumia dawa tu kwa kuhisia. Ukisikia hivi tumia hivi, ukiota hivi fanya hivi, ukitembea hivi, ukisikia fanya. Au uganga haupo hivyo ndugu zangu, tiba haiko hivyo. Tupime kabla kuliendea jambo la aina yoyote, sababu utatibu kitu ambacho haujui, na ukitibu kitu ambacho haujui maana yake huwezi kupata majibu. Kwa hiyo inshallah tupime kabla kuliendea jambo la aina yoyote, tupime vipimo sahihi, sio kujipimia tu. Kuna vipimo sahihi inshallah, ili upate tatizo na kulitibu inshallah. Ukiwa kuna mtu amekuonea, mtu kakuonea, sasa na wewe unataka umuonee na wewe ulipize. Iwe wewe umeonewa, sasa na wewe unataka ulipize. Sasa unalipizaje? Yeye asiweze kufanya jambo lolote. Mfano, asitamani kufanya kazi, atamani yeye kuwa ni mtu wa ndio, sitaki mpuuzi, yani hata kazini haendi, furu, yani vuru, yani hana anachotaka. Roho yake haitaki kwenda popote, haitaki kusikia kitu kazi, haitaki kusikia nenda kafanye hichi, yani anataka awepo tu mradi yupo. Yani hii unampiga zubaa na anazubaa kweli kweli. Hili ni jini mbaya sana, pepo chafu sana kwenye mambo ya kumharibia mtu maisha yake na kadhalika. Hii unamfunga kabisa, hatamani chochote kuhusu mafanikio, kuhusu kazi, kuhusu yani anaweza kakaa kama vile karizika na hana kitu. Kwa hiyo inshallah hii kitu inatumika kwa namna moja ama nyingine. Sasa pima kwanza. Baada ya kupima, chukua nguo ya mwehu mahususi. Hii ni kwenye nguo ya mwehu, unakata kipande cha nguo ya mwehu, unamwandika huyu kiumbe, unamuandika huyu balaa huyu. Iwe ni siku ya Jumamosi saa saba mchana ima saa 8, haya masaa. Baada ya hapo akishakamilika, chukua ya ivinza, toboa, afu dondoshea dondoshea pale na manuizi yako. Baada ya hapo chukua miatusaila, dondoshea dondoshea hapo na manuizi yako. Baada ya hapo inshallah hicho kitambaa chako utakifunga vizuri, ufunge vizuri fundo tu liwe fundo moja ambalo hivyo hivyo lenyewe. Baada ya kulifunga utaenda nalo makaburini siku hiyo hiyo, muda huo huo, saa yake hiyo hiyo. Ukishafika kule makaburini, utasimama uangalie upepo kule unakoenda, yaani upepo usiji kwako wewe, uende kule unakoenda, kwa sababu upepo ukija kwako ni hatari sana. Kuishafika hapo, unachuchumaa chini, unawasha moto chini huku umechuchumaa, alafu unawasha hicho kitambaa, hiyo nguo ya mwehu huku unanuiza kwa mlengwa wako. Na wakati unaandika hii pembeni ukuta utakuwa unazungushia manuizi yako jinsi unataka mtu awe na jina lake. Ndugu yangu, hii ndo tumekupe Mungu, fanya kama umeonewa hii, usifanye kwa kuonea mtu wala usijaribu. Mimi masomo yangu sio ya kujaribu, usifanye kwa kujaribu, inshallah ufanye ukiwa umeonewa. Sasa ukiwa unalipiza. Hii ni njia inshallah, katika njia za kulipiza na kadhalika. Zipo nyingi kubwa kubwa inshallah za balaa. Alhamdulillah, Sheikh Igwe.